Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni tarehe 25 za mwezi wa 4 mwaka 2021, tukiwa saumu ya 13, bado kama dakika 5 hivyo tutakuwa tumeifunga na kuingia katika saumu ya 14. Alhamdulillah, ni Al Huda TV nikiwa hapa Hamza Mahane katika kukuletea, kukuhabarisha na kukujuza kinachoendelea. Nyuma yangu hapa huyu ni msikiti. Nyuma yangu huyu ni msikiti ambao niliotangaza mwanzoni kwelikweli nikiwa kama mwanzilishi katika maeneo haya ya Mugaruro. Tulikuja hapa msikiti huyu ambacho ni chumba kimoja na baraza ambacho niliweza ukivunja katikati ili niweze kupata jamaa ya kutosha sana kwelikweli. Alhamdulillah, nilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kutoa pesa za avance. Nyumba hii kila mwisho wa mwezi huwa tunalipa pesa franga za Burundi 80,000, lakini mpaka sasa hakuna mdhamini ambaye kila ikifika mwisho wa mwezi atasema yeye aichukue kama sadakatul jaria. Watu wanasali hapa kila mwisho wa mwezi lazima tulipe. Hatuna maji, hatuna kisima, tunalazimika kuweza kuweka ndoo kichwani kwa lengo la kuweza kutafuta maji. Alhamdulillah, tulifanikisha hiyo. Tazama video clip ya mwanzo, tulikuwa tukisali katika giza kweli kweli, lakini watu wamezidi kumiminika na kuweza kusilimu. Tayari kaka yetu huyo amesilimu, alhamdulillah, Allah bariki katika haya. Lakini pia tulikuwa tukisali katika sehemu ambapo tulikuwa hatuna tapi, tulikuwa tukisali katika hema. Hema hizo niliweza kuzitafuta katika jitihada za kuweza kuanzia. Tulipata hema kama unavyoona ndani msikiti humo, tulikuwa na buji ambazo tunazozitumia. Kwa tumeanza katika mazingira yaliyokuwa mazito kweli kweli, lakini unapolifanya jambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah huwa anarahisisha. Tulifanikiwa kuweza kupata pano, tulifanikiwa kuweza kupata lansva, tulifanikiwa kuweza kupata mikrofoni, tulifanikiwa kuweza kupata ampli, tulifanikiwa kuweza kupata betri, vyote vyenye kuweza kujumuika adhana ya Mungu kwa mara ya kwanza iliweza kutolewa hapa. Allah bariki wote ambao waliweza kufanya sababu. Lakini pia tunaanzisha masomo ya Qur'ani, tunaanzisha masomo ya Qur'ani. Mwalimu yupo, hakuna wa kumlipa, tuna chaki, hatuna ubao. Huyu ndio ubao ambao tutakuwa tunautumia. Nani atakayetufanyia ubao? Nani ataituma sadaka yake ya pesa ili tuweze kutengeneza ubao? Nani ambaye atakayeweza kutuma sadaka yake tukamilishe swala la ubao? Ubao gharama yake ili iweze kukamilika. Ubao tuna shida ubao wa wanawake na ubao pia wa wanaume. Kila ubao mmoja gharama yake ni franga 42,000. Vikiwa ubao viwili gharama yake na hisani unaiona ni sawa na franga 84,000. Kwa hiyo hayo yanahitajika. Chaki, kale kakartuka moja kachaki gharama yake ni franga 3,000. Tuletee chaki, unganisha katika haya, mwalimu ambaye atakayeweza kuifundisha Qur'ani. Sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Tunayafanya haya tukiamini kwamba hapa duniani tupo tumepita, lakini tuje kufa ilhali tumeiacha kumbukumbu katika mgongo wa ardhi. Allah atulipe sawa na juhudi ambazo tunazozifanya. Allah akulipe sawa na juhudi ambayo unaisambaza video clip. Allah akulipe wewe ambao unaitoa sadaka yako. Allah akulipe wewe ambao unaituombea dua. Allah akulipe wewe ambaye unayetushauri. Yote tukiungana kwa pamoja, malipo makubwa ni kwake Allah tabaraka wa taala. Nikiripoti nikiwa hapa Mugaruro, Allah tubariki, maasalam.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.